Juni 25 mwaka 2020 inaingia kwenye vitabu vya historia ya kukamilisha miaka 30 ya Liverpool pasipo kutoa ubingwa wa EPL. Kwa mara ya kwanza Liverpool wanakuwa mabingwa wa EPL na wakiwa na taji moja tokea itwe ligi kuu ya Uingereza ama EPL, na zimesalia saa takribani 30 kuelekea kuamua bingwa wa Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club, ambapo kesho yuko jijini Mbeya. Leo tunazungumza hapa jijini Dar es Salaam, yamesalia masaa 30 pekee kuamua bingwa wa Tanzania msimu huu 2019 2020. Karibu kwenye BonaSports ya BonaTV. Mimi ni Master Plan, timu nzima ya Bona Sport iko hapa, Abu Ramadhani, Sike Peter Fredi, lakini pia pamoja na makameraman wote wako vizuri kabisa kuhakikisha kuwa kila kitu kinaenda sawa.
Naam.
Na leo tunaangazia bingwa, hakuna mjadala kunako VPL, lakini tunatazama vita ya kusalia ligi kuu Tanzania bara kwa zile timu takribani 10 kuanzia nafasi ya 11 hadi nafasi ya 20, japo kuwa Singida tayari ameshatupa kikono cha bye bye kunako ligi kuu Tanzania bara. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho, dakika 30 ambazo zimejaa uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine kote ulimwenguni. Master Plan. Na mhakika utamu wa Bona Sport ndo kwanza tunaanza kumumunya vilivyo kwelikweli kunako ulimwengu wa michezo, na hapa Isike Peter Fredi, Abu Ramadhani, natumai weekend iko vizuri sana baada ya kushuhudia miaka 30 ya ukame kunako mitaa ya Merseyside ikiwa inatimia wiki hii.
Niambie. Tunaweza kusema kwamba weekend hii imekuwa nzuri sana kwa mashabiki wa Liverpool. Kina mzee Muchacho saizi nafikiri kwenye hali nzuri zaidi, kina Mbwiga, Coutinho, watu kama hao.
Yes. Mbwiga, kina Coutinho, kina Ahmed Abdalla,
Mikato Siagwanwa, Ahmed Abdallah,
Yani kabisa kina
kina Tumu Hassan Shenkome.
Ricardo Momo.
kwa hiyo watu wa Liverpool hongera kwao baada ya miaka 30 ya kuto kuchukua ubingwa. Nataka nikwambie Arsenal na yeye anaelekea huko.
Kabla hujazungumza na Manchester United.
Bana, kabla tujaenda kuitazamia huko kunako uga wa kimataifa, tuanzie hapa nyumbani Tanzania, ambapo leo tutakuwa tunaangazia vita ya kusalia ligi kuu Tanzania bara kwa zile klabu takribani 10 kama sio 10 na ambazo zinapapatuana kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara. Hapa tunatazamia ushindi au ubingwa au na mjadala. Tunasubiri kesho Simba masaa 30 kutoka sasa, kama ambavyo imewachukua Liverpool miaka 30, Simba wanasubiri masaa 30 kwenda kutawaza kuwa mabingwa. Inawezekana ikawa hivyo, tusubiri kuona, lakini tuje kuangazia vita ya kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara ikoje
Kwa ufupi kabisa tunasema huu ndio ule wakati ambao either maiti amshike moshaji mkono. Ushasikia hiyo? Maiti kagoma, nitakwenda na mtu.
leo. Kazi kweli kweli.
Kwa hiyo kazi ni kubwa mno na tumeona, mimi nafikiri msimu tuna ligi iliyochangamka sana. Ukiangalia upishano wa pointi mpaka saa hizi kwenye timu 20 ni timu moja tu tunasema tuna asilimia 90 inashuka daraja ambayo ni Singida United.
Yes.
Lakini
Mia bana, yani mimi mnanivuruga kuniambia Singida mnampa 90%. Singida ana 100% kushuka.
sawa, ndio mtazamo au sio bwana? Zile 19 zilizobakia zote zinaweza kubaki kwenye ligi kuu. Na sasa
Singida, Abu, tubaki hapo hapo. Singida ana pointi 15.
Yeah.
Ana michezo 7. Akishinda michezo yote ana pointi 21, pointi 36 ambazo anazo KMC nafasi ya 14.
Mkononi 21 pointi. Anabaki.
Nafasi ya 14.
Anabaki manake. Manake anabaki.
Alafu hao wengine wote wafungwe. Yaani hao wengine wote wasishinde ujue. Kipindi mnamzungumza hivyo ujue. Hao wengine wote wawe
Hapa.
Ndio.
wanafungwa.
Si ndio mama anafungwa hivyo.
Ndio.
Kudadadada deki. Anacheza peke yake au? Yaani habari ya Singida ni habari ambayo tufunge.
Tuendelee wewe kaptani.
Yaani kama tunajadili tunaanza hapa kumjadili kuanzia mbao na kuendelea. Habari ya Singida tufungeni jamani. Mimi sioni kama kuna mjadala kwa Singida.
Lakini tukumbuke nani Bwana Sanga alizungumza kwamba timu haishuki. Kwa hiyo tusubiri maneno yake kama itakuwa kweli haishuki, lakini Singida kwa kweli kama wameanza kuelekea, kama mgonjwa anatoka wodini anaelekea mochwari, basi yeye anaelekea kabisa mochwari. Hali yake ni mbaya sana. Lakini tuangalie mpaka sasa tuna timu 10 ambazo zinaweza kushuka daraja na tuna timu 19 zinaweza zikabaki ligi kuu ukiondoa Singida United. John na mtazamaji wa BonaTV moja kwa moja akienda kwenye msimamo ataona maajabu.
Singida ana pointi 15, mchezo 31. Tumezungumza. Juu yake Mbao ana pointi 26, mchezo 31.
26.
Juu yao tu kidogo kuna Mbeya City ana pointi 30. Si ndio? Ukitoka 30 hapo unakwenda juu yake utakuta kuna Alliance, kuna Lipuli, kuna Ndanda, KMC ambao hao nakwambia ni kuanzia hapo kwenye 30, juu yake unajua kuna 33, 34, 35, 36, 35, 37, 37, 41. Tunazungumza hapo Tanzania Prison hapo juu nafasi ya 9. Kwa hiyo kuanzia Ruvu wote mpaka hapa chini wana uwezekano wakaaga ligi na wana uwezekano wakapepetwa kabaki kwenye ligi kuu. Ninachoona mwaka huu tutaangalia kizaza kikubwa kipo kwenye kushuka daraja zaidi ya kugombania ubingwa.
Tuanze kumtazama Abu Mbao FC, michezo 7 amesalia nayo akiwa na michezo takribani 4 nyumbani, ambapo tunazungumza atakuwa anacheza na Polisi Tanzania, Lipuli, lakini pia atakuwa anacheza na Namungo, michezo ya nyumbani na pamoja na Mtibwa Sugar. Nafasi yake katika hii michezo minne, kabla ya kuangalia michezo miwili ambayo atakuwa anacheza na Simba na JKT Tanzania away.
Kwanza nimwambie huyu akampe taarifa Sanga. Singida hawashuki. Hawashuki daraja. Wanaweza.
Nimesema hivi John akijumlisha pointi zake 20 kwa mechi 7 pointi 21 na pointi 15.
Subiri. Sanga, tunazungumza kauli ya Sanga, wewe achana na hizo hesabu unazotupigia wewe. Sanga alisema Singida ashuki. Anaweza akawa ashuki kwenye daraja la Kigamboni. Lakini kwenye ligi ya Tanzania bara hii anashuka.
Anashuka. Tuzetu kwenye Mbao. Twende kwa Mbao.
Tunarudi kwenye pointi ya msingi. Tukirudi kwenye pointi ya msingi ambayo ni Mbao, Mbao tunamzungumza ana pointi 26.
26.
26.
26. Mbao alikuwa kwenye hali mbaya. Sasa hivi wana Felix Minziro, Baba Katarai, Baba Isaya. Ni mwalimu ambaye amekuja kuibadilisha Mbao. Mbao iliyocheza na Coast, sio Mbao ile ambayo imecheza na Azam, sio Mbao ile ya nyuma.
Ngoja kwanza nataka tupeleke wapi? Mbao kocha wake ni nani?
Minziro.
Twende.
Mbao imechukuliwa na Minziro, chini ya Minziro imebadilika. Ukiangalia kuanzia uchezaji, mentality imebadilika. Nadhani hakuna kitu kikubwa alichokiweka kichwani Minziro zaidi ya kuwajaza, kwa sababu kwa muda uliobakia hauwezi ukaongezea kitu cha kiufundi, tusidanganyane. Tuna makocha wazawa ambao tunawajua wakiingiza vitu vichwani mwa wachezaji wanaweza kupambana. Minziro alichoenda kukifanya, shida zenu wekeni pembeni, tunachotakiwa nyinyi ni wachezaji na biashara yenu iko ligi kuu. Mkikubali kushuka huku, huku hakuna biashara. Pambaneni, bakini ligi kuu. Ndio vitu ambavyo ameviweka kichwani mwa Mbao. Hakuna pesa. Kama hakuna pesa, lakini sio mwisho wa maisha. Nadhani ndio vitu alivyoviweka kichwani mwa wachezaji wake mpaka dakika hii unawashuhudia ambao wameanza mchezo wa kwanza wamecheza vizuri, na ninaamini katika timu ambazo zinaweza zikabaki, sijasema itabaki, katika timu ambazo zinaweza zikabaki kwenye ligi japo wako kwenye hali mbaya, ni Mbao.
Na tukizungumzia Mbao wana pointi 26 na michezo 7 mkononi, wakishinda michezo yote kama ambavyo tulikuwa tunasema kwa Singida,
26. Yaani mchezo mimi ambao nakwambia ni mgumu. Ni mchezo wa Simba.
wakishinda michezo yote kama ambavyo tulikuwa tunasema kwa Singida, watakuwa na pointi 47 ambazo anazo JKT Tanzania na Polisi Tanzania kwenye nafasi ya 6 na ya 7.
Tanzania na Polisi Tanzania ambao nafasi ya 7 na ya 7. Umeelewa, ambaye juu yao Coastal ana pointi 48.
Yaani uzuri kinachokuja kusaidia, na ndio maana nikakwambia Singida hawezi kunanili, hawezi kusalia hata akishinda michezo yake. Hawa wanakutana wenyewe. Sasa nafasi iliyopo ni mnapambana wenyewe. Unajua kuna zile timu tano za juu, Simba, Yanga, sijui Azam, Namungo na Coastal Union. Wale wamejitengea kipande chao ambacho ni kipande salama, kwamba sisi tuko maeneo salama. Na kizuri zaidi, asilimia kubwa wamemalizana nao, hawa walioko huku chini wamemalizana na hawa michezo. Ni hiyo ya kuhesabu sijui Mbao na mchezo mmoja sijui ni, lakini waliobakia kwa 90% wanapambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wata decide kwamba nani anatakiwa kushuka, nani anatakiwa kubaki.
Mbeya City misimu kadhaa iliyopita ilikuwa timu tishio sana kwa ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi tunazungumza iko nafasi ya 18, point 30, akiwa amesalia na michezo 7 kuelekea kumaliza ligi kuu Tanzania bara, lakini ana michezo takribani 3 nyumbani na michezo takribani 4 away, ambapo ana JKT Tanzania, Coastal Union, Polisi Tanzania, lakini pia atakuwa na Namungo, Ndanda, Azam ambayo imesalia kunako ligi kuu Tanzania bara.
30. 7. Mimi ugenini.
Nafasi yake ya kusalia ligi kuu isike.
Mimi binafsi naona hizi timu za chini kuanzia kwenye pointi 26, 30, 33, 34, 34 na kufika mpaka pale 42 alipo Prison na pamoja na kina Biashara kwa nafasi 9 na 10. Wote wana uwezekano kushinda kubaki. Mbeya City mimi inanipa matumaini kwenye kitu hichi kimoja tu, kwa sababu wana Amri Saidi.
Yaani kwangu miongoni mwa factors za kufanya Mbeya City abaki ni kuweza kufanya wanasema kufanya mpango mkakati mzuri na mwalimu wao. Amri Saidi ana uwezo, tunamjua amefanya mambo mangapi akiwa Mbao, amefanya akiwa Lipuli, amefanya hata akiwa Biashara. Kwa hiyo naamini kabisa anaweza kufanya kitu. Na nimeona Mbeya City walivyocheza na Simba mchezo mwisho, bado wana ari ya kushindana uwanjani. Tumaini langu waweke mipango yao vizuri kwenye hizo mechi nne za nyumbani, wapate matokeo, watabaki.
Changamoto iliyopo kwenye hizi timu zetu sasa, wanaweza wakapambana na timu kubwa alafu wanapokutana wenyewe ndio ukacheka mpaka ukazimia.
Inawezekana.
Ukacheka hadi ukazimia. Turudi jijini Mwanza ambako tulianzia. Alliance FC
School Boys.
Pointi 33.
Alliance wana pointi 33. Unaangalia kama anavyokutajia Isike, kuna mwenye 34, 34, 36 na kuendelea. Bado wana nafasi ya kubaki. Inawezekana kama watashinda michezo yao ya nyumbani na ugenini wakaweza kutumia vizuri michezo yao. Hapa kinachokuja, unajua changamoto inayokuja ni unatumiaje michezo yako ulionayo. Sio na pointi ngapi. Unajua pointi walizonazo sasa hivi ni kama unazifuta, tunaanza vita nyingine, vita baridi isiyokuwa na nini wala nini. Sisi hatuhitaji marungu wala mapanga. Pigana wewe kama wewe. So kile ulichonacho mara kwanza unakitupa, unaangalia unachokusanya sasa hivi. Unachokusanya katika hii michezo 7 iliyobakia, atakayekusanya pointi nyingi kwenye hii michezo 7 ndiyo ambaye anasalia. Unaweza ukaenda ukapambana uwezavyo, ukavuna kwa kuamini una pointi nyingi, kwa bana mimi na 30 na kadhaa huko, ukapata pointi 5 kwenye michezo 7. Kinachokuja ni unashuka daraja. So ni wanavyopambana wao kupata pointi zao.
Tukizungumzia Alliance ni moja ya timu ambayo vipindi viwili vilivyopita nilisema inaweza ikabaki, na nilizungumza hivyo akiwa bado wana michezo 9 mkononi. Tayari wamecheza michezo miwili, imebakia 7. Na nikasema michezo mitatu walionayo away wataweza kupata alama 3 kunako michezo hiyo mitatu. Na kweli wakafanya hivyo mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City ugenini.
Wakashinda 1-0.
Wamerudi nyumbani wamepata sare dhidi ya Polisi Tanzania, I think.
Bila bila.
Wamechukua pointi 4.
Wamechukua pointi 4 katika michezo miwili iliyopita. Wanaenda kukutana na Coastal Union ambayo imetoka kufungwa na Mbao.
Ngoja mimi niseme kitu. Ukisimama kwenye matokeo ya Mbeya City walioshinda 1-0, Alliance michezo mitano nyuma alipoteza yote. Katika michezo mitano nyuma kabla ligi haijarudi, alifungwa goli 5 akafunga goli 1. Goli moja alipata kwenye mchezo wao na KMC Dar es Salaam. Umeelewa? Ukirudi nyuma mchezo wao wa mwisho kushinda baada ya hapo, kumradhi, ni mchezo tarehe mwezi wa pili 2020 wanafunga Mbeya City, goli 4. Si ndio? Goli 4-1. Kwa hiyo maana yake ni timu ambayo inatumia muda mrefu sana kushinda na timu ambayo inafungwa sana magoli. Kwa hiyo kwangu mimi Alliance naamini ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kubaki endapo tu wakirekebisha baadhi ya makosa yao binafsi, hasa ya kuanzia kwenye uongozi mpaka kwenye benchi la ufundi. Naamini vitu vingine vinaweza vikakaa sawa.
Sawa sawa, wakirekebisha mambo yao yanaweza yakakaa sawa. Tunamtazamia nafasi ya 17. Yes, Lipuli FC. Bwana Paruhengo, hali si shwari, mambo yanazidi kuwa mabaya. Tumeshuhudia wakibugizwa kipondo kikali sana na Mwadui FC.
Msimu uliopita alikuwa na mwalimu Suleiman Matola. Suleiman Matola alikuwa na wachezaji wake na alikuwa anajua anaongea nao nini. Sasa hivi Lipuli wanacheza, unaona wanakosa motisha. Japo ndio hivyo wanasema wameondokewa na wachezaji wao ambao walikuwa tegemezi kama Haruna Shamte, Adam Salamba na wengine wengi. Hilo sio kumradhi. Hilo sio tatizo kubwa sana. Changamoto ni mnarudije kwenye kujipanga. Lipuli hawajajipanga kipindi msimu unaanza. Lipuli wanarudi kwenye mazoezi haya ya awamu ya pili ya corona, kutoka kwenye corona wanarudi kempo. Ni moja ya timu ambazo zimechelewa kuanza kempo ukiachana na Mbao ambao walisafiri kwa mafungu kama nyanya. So wanatakiwa wajitathmini. Kikubwa ni kujitathmini kuanzia hapa ulipo sasa hivi. Mimi naendelea kusisitiza kwa hizi timu zilizopo sasa hivi ni kujitathmini hapa zilipo sasa hivi, kukusanya pointi.
Wajitahidi kukusanya pointi, michezo 7 imesalia wakiwa na michezo 4 nyumbani, michezo 3 ya away, ambayo michezo 3 mtawalia inayofuata Lipuli atakuwa ugenini dhidi ya Singida United, Mbao na Alliance, huku akirudi nyumbani atakutana na Kinondoni, KMC, Azam, Ruvu Shooting akiwa anaendelea kusakata
Namuona akipata pointi 3 tu. Yaani hapo naziona pointi zake 3 tu. Yaani huko kwingine dhidi ya Singida, lakini hao wengine
dhidi ya Singida United.
Na ambacho
japo hata huyo Singida anaweza isike katoka mwanzoni tu anaanza hapa kusema maiti kamng'ang'ania mwoshaji. Japo Singida naye anaweza kufanya chochote, lakini naziona pointi 3 za nanili
inaweza kumng'ang'ania Sheikh kweli.
Tumtazame Meja Mingange, Ndanda FC, nafasi ya 15, pointi 35.
Ngange na Ndanda.
Ngoja nikwambie kitu John, ngoja nichungulie kwanza kwa Lipuli. Lipuli ni timu ambayo ligi wakati inasimama kutegemea wangekuwa hapa walipo. Ni timu ambazo zilikuwa nje zile timu sita kabisa zinazopambana kushuka daraja. Yalikuwa juu lakini kamerudi, matatizo ya uchumi, ya uongozi na anafanana na haya yameigharimu timu kina Paul Nonga sasa hawajulikani walipo na vitu vinafanana kama hivyo. Kwa Mingange ambacho nimekipenda kwa Ndanda kujua. Ndanda kabla ya ligi haijasimama, Ndanda walikuja na kampeni. Anafika kusini hatoki. Na kuona mrejesho hilo jambo, amekwenda Azam amekufa pale. Umeelewa? Kafungwa ingawa Sioba kalalamika na nimeona mechi ambayo Seba ilikuwa na matatizo ya TFF mwenye ile mechi aliona kama mambo yalikuwa sawa. Ina maana hii kampeni yao imewafanya wamekuwa kwenye mazingira salama kwa kiwango hicho. Na mpaka sasa ni miongoni mwa timu ambazo hazijafungwa michezo mingi ya kutoka imerudi kwenye ligi. Hii inakuonyesha kwamba Mingange amepeleka kitu kipya. Alafu kwa Mingange kitu kimoja, Ndanda hawashindi mechi, Mingange anashinda mechi. Sijui unaelewa? Mingange anaonekana kisaikolojia yuko smart sana. Kumbuka mchezo wake wa kwanza anaipokea Ndanda kwenye hali mbaya dhoofu kabisa. Anakutana na Simba macho kwa sura. Tena mjini Dar es Salaam ambako unajua sasa tunafahamu Simba akiwa mjini au Yanga akiwa bora akiwa mjini. Mingange anapaki basi anafungwa goli 2. Kwenye waandishi habari tulikuwa pale, waandishi habari tukamsakama. Mwalimu akasema mnitaka nifunguke nifungwe goli 10. Si ndio? Akasema nilikuwa nahitaji ile sare. Kwa maana gani nilikuwa nahitaji zile goli 2. Za kufunga goli 2. Mwalimu anasema nilikuwa nahitaji kufunga goli 2.
Nilikuwa nahitaji nifungwe goli chache.
Si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba alivyorudi camp na vijana wake ni rahisi tu.
Ukweli wake ndio ulimsaidia.
Anaambia ni Simba anaongoza ligi. Sisi tuko nafasi ya chini. Katufunga goli 2, tunaweza kufunga watu wengine wengi. Simba ndio kiwango cha ubora kwenye ligi hii. Baada ya pale taratibu Ndanda wakaanza ku maintain, ku gain momentum. Leo hii Ndanda sio timu rahisi tena kukutana wakati huu.
Ndanda sio timu rahisi kukutana nayo wakati huu.
Na pa kuongezea hapo hapo,
Mr. Koti, naomba ushikilie hapo hapo. Tunazungumza leo Ndanda atakuwa uwanja wa Taifa dhidi ya Young Africans. Mchezo mwingine wa nguvu sana ambao Ndanda nao, lakini pia mchezo unaofuata baada ya kupita robo finali ya FA atakuwa anapambana na Simba kwake nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hiyo michezo miwili inaweza ikamwamulia na yeye nini cha kufanya, lakini pia na JKT Tanzania, Tanzania Prisons, Mbeya City pamoja na Alliance, michezo ya mwisho kabisa ambayo atakuwa anamalizia.
Ndio.
Hiyo ni Ndanda ambayo yuko nafasi ya 15, nafasi ya 14 KMC wao wametoka kulamba ndoo 4 kule Musoma Mara.
10.
KMC nadhani ile kodi ndio inamnyima uhuru akicheza na Biashara. Tokea Biashara amepanda daraja na KMC amepanda daraja, KMC hajawahi kumfunga Biashara.
Biashara.
Lakini KMC ni timu ambayo mimi naweza nikaipa warranty wa 80% ya kubaki kutokana na maandalizi aliyoyafanya na mwalimu waliyekuwa naye Haruna. Amekuwa ni mwalimu ambaye ana mwendelezo wa matokeo mazuri. KMC kuna wakati unaona timu haichezi vizuri lakini inapata matokeo mazuri. KMC wamefanya maandalizi mazuri, wamecheza michezo mitano mpaka sita ni mikubwa. Wamecheza mechi na Simba, wamecheza mechi na Yanga, wamecheza mechi na Azam, wamecheza mechi na Transcamp. Transcamp wamecheza nayo kama sikosei ni mara mbili. Wamecheza mechi na timu ya ligi daraja la pili ya Jeshi nayo. Ni timu ambayo imekuwa kwenye ubora hasa kuanzia kwenye mechi tatu za mwisho za Ligi Kuu Tanzania Bara kabla kusimama kwa corona, na sasa hivi waliporudi wameanza vizuri, lakini bahati mbaya walichoenda kukutana, wameenda kukutana na kibao kinaandikwa sasa unaingia Mara.
Sasa unaingia Mara, shughuli yao bado ni pevu kweli kweli KMC, lakini nadhani nafasi yao bado wanaweza kujitafakari.
Lakini bado mimi nawapa warrant
Wanaweza kujitafakari nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda sawa.
Wanaweza kubaki.
Hii ni BonaSports, dakika 30 za kimichezo ambazo zimejaa uchambuzi wa kina kweli kweli. Niko na wachambuzi wa nguvu Isike, Peter Fedi na Abu Ramadhani, lakini hapa moja kwa moja tuende kumtazama mchambuzi kutoka nje ambaye ni Joe Flair, ambaye naye pia anazungumzia nini anakitazamia kwenye nafasi hizi za timu kupambana kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019 2020.
Nafikiri kitu cha kwanza unachokiona hapo ni ushindani. Ligi na ushindani, it's competitive. Kwa sababu kuna timu 10 ambazo kuna timu 8 unaweza kusema au 7 ambazo kama ligi imebaki labda mechi 4, inaweza ikawepo situation ya kwamba mwanzoni iko hivi alafu baadaye ikaja ikageuka kwa sababu timu zote ni kama zimelingana, na hii inamaanisha kila mechi ambayo imebaki inamaanisha kitu. Concept ambayo bodi ya ligi na TFF waliamua kwamba timu zinashuka 4 moja kwa moja alafu kuna zingine 2 zinakwenda kwenye playoff, imemaanisha kwamba hii nusu ya chini ya ligi itakuwa na ushindani mpaka siku ya mwisho, kwa sababu unaweza ukafikisha, yani inaweza ikawepo situation, zamani ilikuwa imezoeleka kwamba ukitimiza point 30 angalau una uhakika wa kubaki kwenye ligi, lakini sasa hivi itakuwa haina maana, kwa maana kwamba unaweza ukawa na point zako 45 lakini umeshika nafasi ya 17 let's say. Nafasi ya 18 mtu ana point 44 na hivyo ikawa bado haitoshi kufanya ubaki kwenye ligi. Lakini kama hiyo haitoshi vile vile, hizi timu mbili za playoffs, let's say timu za ligi daraja la kwanza zimejiandaa vizuri, maandalizi yao ni bora as much as viwango vya wachezaji vinaweza vikawa vinatofautiana, lakini kwenye mchezo mmoja au ambao una marudiano na unajua kwamba hii ni kama finali, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo we are guaranteed kwamba huku chini kutakuwa na ushindani, kutakuwa na drama, kutakuwa na kila aina ya msisimko wakati ambapo ligi inakwenda kumalizika.
Ni timu zipi ambazo unaona zinaungana na Mbao na Singida United moja kwa moja kushuka?
Naona Mbao, naona wakishuka. Mbeya City nao naona kama wakielekea kushuka kwa sababu kinachoendelea sasa hivi, unajua kwa mfano Mbao tumeona reaction kidogo kwenye mchezo wa mwisho ambao walishinda juzi, na surprisingly ni mchezo ambao Mbao wanashinda back to back, yani wameshinda nyumbani na ugenini. Lakini kwa Mbeya City hutegemei kuona reaction kama hiyo. Hali yao inazidi kuwa mbaya, matokeo yanazidi kuwa mabaya kadri siku zinavyozidi kwenda. Situation pia nafikiri ya uwanja kuzuia mashabiki inaweza kuwaathiri sana, kwa sababu Mbeya City ni moja kati ya timu ambazo mara nyingi kwenye uwanja wake wa nyumbani wanategemea sana kupata matokeo. So you can imagine kwamba wanacheza nyumbani bila advantage ya kuwa na mchezaji wa 12, hiyo itawaathiri. Kwa hiyo I expect kwamba Mbeya City wataungana nao hapa. Kwa Lipuli na Alliance kutakuwa na ushindani kwa sababu timu zote zina unaweza kusema kwamba anachokosa labda ni experience. Alliance wana wachezaji wengi wadogo, lakini timu zote mbili zina makocha ambao ni competent. Kwa hiyo kutokana na hilo tunategemea ushindani hapo kwamba lolote linaweza likatokea, lakini what's guaranteed ni kwamba nafikiri kati ya Lipuli na Alliance it's either kuna mmoja atashuka moja kwa moja au atakwenda kwenye playoffs. Sioni hali yoyote ya wao kusalimika kukwepa situation zote hizi, kwa maana ya kucheza playoff na timu ya ligi daraja la kwanza kule au kuungana na hao wengine ambao wanakwenda kushuka moja kwa moja.
Naam, hakika tuko vizuri kweli kweli, na umewasikia pia wadau wameweza kutoa maoni yao, na sisi tuko hapa kuendelea, tunamalizia malizia mada yetu ambayo tulikuwa tunaangazia vita ya kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara msimu 2020 2021, ambapo tutakuwa na timu takribani 18 ambazo zitakuwa zinashiriki ligi kuu, na tuliishia nafasi ya 14 ambapo tulimtazamia KMC, Mwadui nafasi ya 13.37, Mtibwa Sugar nafasi ya 12.37, Ruvu Shooting nafasi ya 11 Pointi 41, huku nafasi ya 10 inashikwa na Tanzania Prisons nafasi pointi 42. Hizo timu zote haziko salama, tunaweza kuzungumza hivyo. Na tukizungumzia hapo kuanzia nafasi ya 6, nafasi ya 7 hadi nafasi ya 19, hakuna mtu ambaye yuko salama kunako ligi kuu Tanzania bara. Michezo 7 iliyosalia inatosha kuamua nani ambaye atakuwa anasalia kunako ligi kuu Tanzania bara. Tunazungumza ni mechi 7, sawasawa na dakika ngapi hizo tunazungumzia?
Mechi 7, 90 mara 7.
Dakika 630 ambazo zimesalia, kila timu iweze kuamua nini ambacho inatakiwa kukifanya kunako ligi kuu Tanzania bara. Na moja kwa moja twende kuwatazama majogoo wa jiji la Liverpool kutoka Merseyside. Hapa moja kwa moja tunaenda international kutazamia ubingwa wa Liverpool. Miaka 30 Liverpool hawajawahi kuchukua ubingwa, ila tarehe 25 kama ambavyo nilitangulia kuzungumza hapo awali, imekuwa tarehe ya kihistoria kubwa kunako maisha ya Liverpool. Jurgen Klopp nadhani atakuwa ni mfalme kama sio Mungu mtu ndani ya mitaa ya Merseyside.
Liverpool wanashangilia na hawajalishi. Unajua, mimi jana tulizungumza kwenye kipindi tuko kwenye meza ya kulevya, kwenye soka la kulevya, nilizungumza Liverpool anaweza akavimba, yani akajivunia. Sawa, hatuna mashabiki lakini tumeshinda ndo tumechukua ubingwa. Lakini jana amechukua ubingwa akiwa nyumbani na wachezaji wake, kuna baadhi ya clip zimezagaa mitandaoni huko, walikuwa wakiangalia mechi na wameshangilia sana. Nadhani ni kitu cha furaha tarehe 25 ya mwezi wa sita, nadhani itaingia kwenye kumbukumbu ya maisha ya wachezaji, makocha mpaka viongozi wa Liverpool, kwa sababu unazungumza miaka 30, miaka 30 ni umri wa mtu. Miaka 30 hii kuna watu wamezaliwa wamekufa. Miaka 30 hii unaizungumza tokea ligi ya EPL, yani kwamba ligi ya Uingereza imeitwa EPL, hawajawahi kuchukua ubingwa. Kipindi hicho walikuwa wanacheza hiyo mara 18 ambao wanajisifia wamechukua. Kipindi hicho ligi ilikuwa inaitwa ligi ya Uingereza na ilikuwa inaitwa Champion, ilikuwa ligi daraja la kwanza, ligi daraja la kwanza Uingereza.
Ilikuwa ligi kwanza, yes. Ilikuwa championship.
So Liverpool wana haki ya kuvimba, wamekuwa na msimu bora, wamekuwa na mwalimu bora, wamekuwa na wachezaji bora kwa Uingereza, wamedeserve kwenye kila kitu kwa msimu huu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa kumalizia tu, kwa sababu muda sio rafiki, nimpe nafasi ya Kapitano. Hongera kwa Liverpool.
Mimi maneno machache sana nitaweka hapo. Kwanza, huu ni ubingwa wa 19. Ubingwa moja pungufu kwa mtu anayeongoza klabu ya Manchester United yenye ubingwa mara 20, ambao wenyewe pia ubingwa miaka 7 ishakatika tangu aondoke Sir Alex Ferguson hajabeba.
Mkaenda huko.
Lakini pia Liverpool wameshajaribu mara kadhaa kuwa mabingwa, wakakosa ubingwa kwenye hatua mbovu sana. Kumbuka kipindi wako na Brendan Rodgers, mechi ya mwisho na Crystal Palace wanatoka 3-3, wanakwenda kupoteza ubingwa. Kumbuka mechi ambayo Steven Gerrard anateleza, anaanguka Demba Ba kucheza na Chelsea, Chelsea ya Mourinho kwenda kumzuia.
Anateleza.
Demba Ba anachukua mpira anakwenda kuscore, Liverpool inapoteza ubingwa. Huyu huyu Jurgen Klopp msimu uliopita mechi 10 za mwisho ndo zilifanya asiwe bingwa, lakini alikuwa na kila dalili ya kwenda kuwa bingwa.
Msimu 2003 2004 Liverpool anafungwa na Arsenal, ndio anapoteza direction ya ubingwa na Arsenal anaenda kuchukua ubingwa.
Hiyo inakupa picha kwamba Liverpool hawakuwa wamekaa wamezima, walikuwa wanazizima kutafuta ubingwa tangu miaka 30 iliyopita. Kuna makocha wakubwa wamepita kwenye hii miaka 30, mtazamaji wa BonaTV anataka kujua. Kuna watu kama kina Ken Dalglish King, huyu ni mchezaji hodari sana ndani ya Liverpool na pia ni legend anaheshimika sana. Kina Gerd Muller, kina Gerard Muller kutoka Gerard Houllier kutoka Ufaransa. Amekuja Rafael Benitez hapo, Brendan Rodgers na sasa ni Jurgen Klopp.
Jurgen Klopp.
King Jurgen Klopp, King Jurgen Klopp.
King Jurgen Klopp, tunaweza kuzungumza hivyo, lakini katika miaka hiyo ambayo toka itwa ligi kuu ya Uingereza tunazungumzia Manchester United wametoa taji hilo mara 13, huku Chelsea wakifuatia nafasi ya pili mara 5, Manchester City mara 4, Arsenal mara 3, tunazungumzia Leicester mara 1, Liverpool mara 1, na wao wameweza kuingia kwenye rekodi ya kuchukua ubingwa na
Tangu ligi imebadilika kutoka daraja la kwanza kuwa ligi kuu.
kuwa ligi kuu.
Kama sisi Tanzania tulikuwa tuna ligi daraja la kwanza, yani ligi ya taifa tunasema, sasa hivi ndio tuna ligi kuu hata sisi pia.
Kwa nataka kutuambia anaongoza nani?
Unataka kutuambia anaongoza nani?
Usilamshe dude lilolala baba. Twenzetu.
Na hakika tuko mwishoni kabisa kutamatisha BonaSports ya Jumamosi tulivu kabisa Juni 27, na tunaingia kutazamia sindano, chumba cha sindano ya moto leo. Nani anaingia, nani yuko salama, nani anachomwa sindano ya moto leo? Ikoje ikoje? Kaa nasi mwanzo hadi mwisho, tunakuja hapa kuitazamia hiyo sindano ya moto.
Now.
Na hakika tuko ndani ya chumba cha sindano za moto au sindano ya moto leo. Sijui hali ikoje, nani anapigwa sindano ya moto wazee?
Bana, nakupa hii.
Tupe.
Waswahili wanasema penye upenyo, penyua uone. Tajiri mpya, bilionea
Mm.
Bilionea mpya.
Mm.
mpya wa Tanzania, Saniniu Laizer, ana uwezo wa kupata timu kadhaa.
Mm. Mm.
Ana uwezo wa kumiliki timu 8 za ligi kuu.
Timu gani? Mfano ipi mfano?
Mbao,
Hii ambayo ilikuwa milioni
Mbao ya milioni 300.
Ndanda,
300 si ndio?
Sawa.
Ndanda si ndio?
Milioni mia ngapi Ndanda?
Lipuli.
Lipuli anaweza kununua kwa hiyo bilioni yake 7 na chenchi kabaki.
Na anabaki nayo sana. Na sio bilioni 7, bilioni 2 tu zinamtosha na kuwa na timu 7 na uwanja juu.
Bilioni 2. Na kwa sababu ana watoto 30, hana haja ya kufanya usajili. Anataka usajili wa kazi gani tena? Anaweza timu yake kwa hiyo na hii. Huyu bwana Saniniu ndio huyo wanasema ndo danga la taifa sasa hivi. Sasa hivi kwa hiyo ni kweli anaweza kuchukua timu yote, na sasa sijui kuhusu Simba na Yanga. Sababu Simba bilioni 20.
Vipi?
Kuna message inatembea mtandaoni kwamba bilioni 4.
Yanga thamani yake naambiwa bilioni 4 point something.
Bilioni 4. Kwa hiyo na chenchi inabaki. Meddie Kagere ndani, si ndio?
Kwa hiyo anaweza
Mimi sijasema.
Moyo Makambo ndani, si ndio?
Mimi sijasema, mimi huko sipo.
Patrick Aussems ndani bilioni 7, si ndio?
Mimi sipo huko, wewe unatafutia kesi.
Yanga.
Yanga.
Maneno yanauma kuliko meno bwana.
Bana, hakika huo ndo utamu wa BonaSports na tunamalizia hapo kwenye sindano ya moto. Mambo ni moto kweli kweli, na nilikuwa na timu nzima Isike Peter Fedi, Bula Madhani, tulikuwa tunaangazia vita ya kupambania kubaki kunako ligi kuu Tanzania bara msimu 2020-21 ambapo tutakuwa na timu takribani 18.
Oh yeah.
Liverpool mabingwa wapya kunako EPL, bado Merseyside mji unazizima kweli kweli. Nasubiri kuona jinsi gani ambavyo Manchester City wataenda kuwapa mkono wa hongera kunako Etihad wiki ijayo ili mambo yaweze kwenda sawa.
Guard of honor.
Lakini pia timu nzima production ni mshukuru Medicash, shukrani sana bro kwa kufanya tuonekane vizuri. Lakini Mo Dewji, tajiri huyo wa Simba naye yuko vizuri kweli kweli. Mimi ni Master Plan, nilikuwa na Chief Isike Kaptano Abu, japo hajatupeleka NBA Mr. Court. Haina noma, tuendelee kuwa pamoja. Soka la kulevya leo, ligi kuu Tanzania bara inaendelea na ligi kuu nchini Uingereza pia michezo kadhaa inaendelea. Tuendelee kuwa pamoja, endelea kufuatilia BonaTV na peji yetu ya Instagram Bona_TV.